Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Raia mmoja wa taifa la Misri siku ya Ijumaa Novemba 8 alisimulia masaibu yaliyompata ambayo aliyapitia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya wafanyikazi kutoka mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kudaiwa kumnyanyasa. Kwenye taarifa yake, Dina Sharif, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha maendeleo na ujasiriamali cha Legatum, alielezea kushangazwa kwake na malipo ambayo alitakiwa kulipia bidhaa za kibinafsi alizokuwa amebeba.
Like that. Although I don't want to become defensive, we need to do a little bit better. We need to handle our people a little bit better. I'm being told the lady came in an Egyptian airline, and she was supposed to pay 100,341, but she said that she had just only $250. Our people became adamant, and they are telling me that she said that she had been told that if she bribes them with $250, they are going to agree, but they became very adamant. They even produced a receipt, and at the end of the day, she paid. One thing I can tell you for sure is that the passengers are taking a little bit of time, even collecting their luggage. The belts we are having here are old fashions, but last week we had a joint meeting between us and the KAA and the KPA, and we agreed that we are going to bring new scanners, new belts, and everything in the next 3 months.